Host, Ruth Fatma. And of course, I have my allies here from different campus setups. And gentlemen with me from the far end.
Yeah, I'm Leon Lee from Maseno University.
Oh my God, Leon Lee, director, right?
Yeah. Yeah.
Oh, Suleiman Karimbo. Ah, alafu naniruka na umesema beautiful lady.
Wait fast. Representing which school?
Ah, Tharaka University.
University. Okay, Mrima.
Ngala Mose, Rongo University.
Beautiful.
Nuru Nyanzaro, University of Nairobi.
Wow, the. Yes.
World Class University.
So we have someone here today from the World Class University. Wanaitwa The. So lazima watulie kidogo.
Wow.
And will you mind telling me if you have someone? Do you have someone?
No.
You don't have someone?
Yes.
Like, are you single and single?
Single and not searching it.
What happened? The last time we were here, you had someone.
Maisha yanabadilika. So life ina change.
Hakuna kufanana. Yes. You.
Sasa mimi sisi si jibu langu nalijua.
I don't know. Si mambo vitu zinabadilika.
Mambo yana change.
Mambo yamebadilika.
Basi pia mimi na mambo yamebadilika.
Umepata mtu?
Have someone.
Oh.
Yeah, someone.
Don't mention. Yes, mami.
Hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Ah.
Director.
Niko na
Yuko na mtu.
Muulize tena.
Oh, mimi hakuna mtu na sitafuti.
Muulize tena. Muulize tena.
Ah.
Kwani umepanga?
Ah, muulize tu vizuri. Sio kama niko na mtu siwezi mark.
Oh,
Kwa mimi nilikuwa sina mtu. Sasa pia yeye hana mtu, sikuleza.
amekwambia yuataka mtu.
Nasema sitafuti.
Tutaongea chemba.
So thank you and welcome to our fifth episode. So we're going to have an exclusive conversation about dowry payment and marriage. Mahari. Mahari. Like, you come from the coast?
Yes.
All of you?
Yeah.
Giriama Nation.
Giriama?
Duruma.
Duruma?
Digo.
Uchoni ugali.
Thank you. So, I'm impressed.
Wewe mbona hutuambii?
By the way, nani na wewe?
Malizia.
Okay, my name is Ruth Fatma. Yes, and
Ah, sema, sema.
I represent the Duruma community.
Ah, okay.
Yes, Digo Queen. Duruma Queen, sorry.
Oh, Digo Queen.
Anahepa.
Iko sawa.
Anahepa.
Nini hiyo?
Duruma Digo.
No, Duruma, we're not from Duruma.
Duruma.
Yes, my name is Luvuno.
Oh, Duruma, Luvuno.
Wow.
Luvuno Mwero, Mwanyota.
Luvuno kuna mwenyewe.
Yes.
Vuno yako.
Yeah. So, kwa story ya kama niko na mtu ama sina, si niliwaambia kuna msee nimemark.
Yaani kumark tu hadi sasa ni unajua wiki zimesonga. 3 months now down the line.
Sasa unajua yeye bado haja take any step, but msijali. We are here to know how we're going to go about this thing. Pengine mkamuongeleshe, mumwambie mwenzenu naumia leo, nataka kuopen.
Sawa.
Mtatuma njiwa afikishe salamu, unisaidie.
Njiwa ni mimi.
Tenda fanya kitoweo.
Yes. Back to our conversation. Mahari. Mahari ni dowry.
Mali.
Mali.
Mali, ni mali. Kichoni Kiduruma.
Hapana. Dowry ndo mahari. Mila mi sijui.
Oh, mila ujui. So sisi tunataka kuongelea ile yenye, sikia, ile ambayo mnalipa ndio upewe mke.
Tumesikia neno hapana. Mali. Mali.
Ni mali.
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 Na mahari. Mahari.
Mahari ni zawadi ya biharusi.
Ni Kiswahili.
Mahari.
Mahari ni zawadi ya biharusi.
Kama vile sasa nasikia mimi nafaa kuclaim. And the Digo too. Bibi harusi anafaa kusema kitu anataka kupewa. Mfano, unasema mimi nataka kabla, kando na ile pesa ambayo utapatia wazazi wangu, kuna vitu zenye mimi naweza sema nataka. Naweza kuambia nataka Lexus LX 600. Ama nikwambie nataka furniture
Hizo zote.
Full, urestock. Kama ni dining room, kama ni guest room, kama ni bedroom yangu, bedroom ya watoto.
Lakini hiyo mahari huwa ni mke na mume wanakubaliana wenyewe.
Oh.
Hushauriwi na mtu. Wewe na bwana wako mwamua wenyewe. Akiamua, "Ah, mimi namhurumia bwana wangu, nitamwambia anataka kitu kidogo." Wengine wapo.
Waweza kumhurumia.
Lakini ni hivyo kwa sababu huwa ni, yani ni kama zawadi ya bi harusi yataka zawadi kutoka kwa bwanake. Kwa hiyo, chenye atasema according to uwezo wa bwana, Hicho ndo atampatia. Sasa hiyo bwanako ni mfugaji mbuzi, utamwambia nataka milioni 8?
Wako na pesa.
Ah, ah, hana hiyo pesa, lakini utamwambia nataka milioni na wajua kabisa hawezani.
Mbona uolewe na mwalalo?
Umempenda, si pesa.
Wala ulo.
Like Like anavyokuele, unajua, like wewe umempenda mwenzako. Kabla umpende mtu tayari unajua pia hali yake iko vipi.
Hali yake.
Kwa sababu mmekuwa nyote kidogo, sasa unamuelewa kwamba huyu Suleiman. Sasa mimi sasa
Yeah.
Na hiyo iko kwa Waislamu peke yake. Hakuna kwa Wakristo sije.
Kwa Kristo, by the way, huwa iko kwa Waislamu sana.
Unajua kwa Kristo ukitoa inaitwaje mahari. Hiyo imekwisha hiyo. Hakuna si.
Unajua ni kwa hiyo Giriama Nation, sidhani kama iko hadi ndio naanza kusikia sijui kuna mali na mahari. Kule ukitoa mahari, hiyo imeisha. Kama ni ng'ombe 50, ngoma umeshafunga mchezo.
So I understand.
Sasa difference ni mahari huwa si nyingi, kwa sababu it's just a small appreciation wenye watoa kwa bibi yako, lakini mali ndo wanasikia ni nyingi nyingi.
But sasa unaona mahari umesema ni zawadi. Mimi niko na rafiki yangu aliitisha furniture, ndio maana nimekuambia mimi nitaitisha Lexus.
Oh, furniture.
Labda alijua hali ya bwana yake ya ruhusu, ndo maana akamuitisha vitu
Alijua ndio maana furniture.
Kwa sababu aliitisha furniture full ya dining room, ya sitting room, ya guest room, all the rooms, kila kitu furniture tu yenye wewe unajua inapokuwa imefurnishiwa nyumba.
vingi. Eh, kama wajua yojiweza wewe mgonge.
Unajua sasa Anamwangalia kama sasa wewe wako wamjua.
Mwala ule.
Wangu wewe Lexus nini?
Mara
Wako wanapiga
Ukimwomba kimia leo wako ndio huyo mkiki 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 mkidanganyana mpaka
Nakwambia unaona yule ambaye nimemark uwezo nao. Nyumbani kwa mithili dua.
Basi nani huyo? Basi nani?
Akikubali naitisha Lexus.
Sasa hizo
Yule anayemjua mimi.
Wajua nani? Pengine list ndefu.
Hakuna.
Wajua nani?
Na hayo sasa ndio mambo yetu tutakuja hapa.
Ngoja. Sasa yule msichana mwenye umesema una date. Can you marry her? Can you wife her?
Sijajua kama naweza muoa. Siko sure.
Uko sure?
Siko sure.
And where are you with her?
Nampa pole.
For the time being.
Na nampa pole.
Akigande, unaona? Run, eh? Murife.
Run away.
Umesema kuna mtu you are considering.
Ah, si consider.
Eh?
Already I consider.
Na wewe unaweza kumuoa? Huyo ambaye uko naye.
Sasa kama niliconsider kila kitu, sasa mambo, yani mimi leo yani
Sasa unaweza kumuoa. Umeona, umesema umeona Nuru.
Umeona Nuru pale.
Na Nuru hana mtu na wewe hauna mtu. Sasa mfano Nuru akukubalie, unaweza kumuoa like kama atakuwa pia ni wa kupitisha wakati.
Sasa ni companion mwanzo.
Wajua
Wajua hakuna haraka.
Unajua ndoa haina haraka. Inafaa
Mbona wamtetea sana mzee?
Sikutetea.
Sasa huyo anaongea ukweli sasa. Ndoa haina haraka, jipange polepole, mwenye utapata sahi. Ni ile companion mnasaidiana saidiana kidogo kidogo, then uko mbele.
So, umefika stage gani wewe?
Sasa bado tunataka tuanze step A.
Na sasa acha niwaulize swali. Nyinyi si tumeongea kutoka mko na watu bado mna consider, na yule ambaye utakuwa umepata sasa mwenye lio uko utasema wataka kumuoa, utamlipia mahari ya kama shilingi ngapi? Kama mfano utakuwa umesema nimekubali na nataka kulipa.
Hapo sasa kwa mahari hapo ndo shida inatokea.
Shida gani?
Unajua sasa hii bora kuna maelewano. Kama familia yangu itaelewana na familia yake, tuseme hapo naweza toka kitu kidogo ama hadi tuishi tu pamoja hivyo.
Kitu kidogo.
Juu sasa hii kutoa mahari nao tuseme mtu ashatumika kama miaka yote huko.
Ametumika na wait. By the way, yes. And this is very sad by the way.
Mbona?
Umesema ametumika. You have someone right now mwenye unasema hauko sure kama utamuoa. Si unamtumia pia wewe?
Sawa, namtumia lakini
Sasa what are you telling me that hawezi oa mtu ambaye ametumika na wewe kuna msichana mwenye uko naye sahi and it's obvious you are using her? Or are you using each other? Whatever.
Sasa mimi siwezi toa mahari but hata kama mwenye in short naweza sema hiyo mahari sio lazima.
Yaani mahari huyu kijana.
Sasa
Na wewe tuachane na ule kidogo. And you?
Ha?
Wewe utatoa utapeana mahari?
Mahari, unajua mahari ni kitu ambacho ni lazima. So itakapozungumziwa kwamba mahari kiasi hiki kinatakikana, unajua negotiations ziko, by the way, negotiations huwa ziko. Sasa mimi naona hiki kima cha pesa labda pengine ni ama hii mahari ni nyingi sana, labda pengine tunasema hapa, lakini akidinda
Kidogo.
Sasa
mwenyewe Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Shida inatokea.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Give him time. Let's
Mwenyewe akidinda, mzee wa watu na mtoto, pengine akidinda sababu mtoto wake anasema mtoto wangu ni mzuri sana, ni nini, na mimi nami namuona kweli ni nini, mtoto anaona ile tamani kama mtoto wake nimempenda. Inabidi mwanaume ujikakamue.
Na wewe Ngala, utapeana ngapi? Kama mfano watakwambia lazima upeane kitu ndio uchukue mtoto.
Kwani si huwa ni zenye waambiwa? Kwani ni wewe useme nataka kutoa
But wewe, you don't know these men nowadays. You don't know your type. Mezesha nikwambie, mimi niko na beshte yangu, niko na beshte yangu anaitwa Samuel Mzungu. Samuel aliniambia, mimi kama Sami nitatoa mahari. Nikienda nyingi, 40,000. And he was very
Oh, sasa yeye alijiweka kiwango. Basi kama alijiweka kiwango, atapata
40,000. This is a Duruma guy. Oh my God, Duruma guys.
Atampata wapi wa 40,000? Chetu 40,000.
Sasa tuseme wazazi wa huyo msichana wanataka kama 500,000. Na imagine huyo msichana huko campus huko amekaa kwa ndoa tuseme miaka 4.
Miaka 4.
Ametumika. Alafu mzazi anataka milioni 500,000. Sasa hiyo ndio
mimi niko na swali. Wewe nimeuliza swali wewe, wewe hukutumia mtu.
Ruth, niko na kitu.
Hapana, subiri, lakini mbona amebase sana na hao wenye wako campus? Na hao wenye wako nje.
Ruth,
hapa tunaongelea
Hebu wait, wait first, wait first, Chigamba.
Kabla mumwandame huyu. Naomba huyo mzee wa mwenye anataka wa 40,000 mniconnect naye.
Connections.
Unataka kumpatia dadako?
Amchakura tiketi 40,000. Sina mwe, yaani sina ndugu ambaye yuko naye. Nataka kumtafutia huyo huyo 40,000 kweli. Ala, yuko serious mbaya.
Unaweza kumtafutia gongo.
Nataka kutoa 40,000. Sawa.
Ndio uwezo wake.
Ama, oh, 40,000. By the way,
wait.
Huwezi lazimisha.
Unakumbuka ile wakati kulikuwa kuna muguka? Muguka ukakuwa confiscated, ikasemekana kutolewe muguka. Si nyinyi wote mnatoka pwani? Hii Mombasa ndo wako na Waswahili wengi na Waarabu. Sasa kuna kijana fulani alitokezea akasema, "Jamani, warudishiwe muguka."
Urudi, yani.
Urudi jamani, muguka urudi, tuko tayari sisi kama Waswahili tufanye mahari ya watoto wetu ya shilingi 150.
Ilikuwa kweli.
Imagine, but that was a serious joke. 150 shillings, not thousand. No, like, si ni wazazi wako watakuwa wanasema mahari ambayo utalipiwa. But for you, mali yenye utalipiwa for you, what's your worth?
Ya mahari yangu. Kwa sasa, wewe tulia. Kwa sasa siwezi sema the exact amount kwa sababu sijajua uwezo wa huyo mtu, lakini nitaconsider na uwezo wake. Kama yuajiweza nitamwambia amount ya juu. Okay, si ya juu.
Una range, una range wapi? Tulie. Ona, you guys
For now, wallahi sina range. Yani sina range yoyote kwa sababu bado sijajua mtu atakuwa vipi.
Sasa, kwani niko na swali kwanza. Kwani wenyewe wanaamua ile amount huwa ni wazazi ama ndio?
Ni wazazi, lakini mimi mzazi, unajua, by the way, kuna the parents that are very good. Personally, my dad, babangu ako na misimamo migumu sana. He may wake up and say, "I don't want anything. I just want you to take care of her."
Amen.
Akisema hivyo, akisema hivyo, that will be a loss.
haya ni
Huko ndo tunasaidia.
Hiyo itakuwa ni loss kwangu kwa sababu huyo anaweza
Loss ya nini?
Wallahi tena.
Si ndio? Lakini kuna wazazi wako na misimamo mikali.
Kuna wazee.
Ama aseme, "Mimi nataka tu muje muishi hapa kwangu."
Mimi ni wale muje muishi wewe.
Yaani ukaishi
Sasa ni wewe.
Muje muishi hapa kwangu. But then he may say anything.
Sasa nani atakuwa ameolewa?
Nani atakuwa ameolewa?
By the way,
Nani atakuwa ameolewa bwana?
Kuna familia zenye ukioa hiyo familia, watakwambia, "Mimi nataka kuangalia pesa, school fees yote ya mtoto wangu ambaye nililipa."
Kwani wamnunua?
Tangu yeye yuko class.
Sawa, sawa, sema sasa mzee.
School fees. Nataka nguo sijui nini. Alienda trip London, alisomea
Sawa, akisema zote, zote, after sasa amesema zote, sana weka total anasema mwenyewe.
5 million.
Sasa hiyo itakuwa ni biashara.
Sasa itakuwa yuamuuza mwanawe ama mvipi?
Nikwambie, by the way, kuna hii meme inakuanga inasema, "When the right time will come, you will be traded for a cow."
Ama vimbuzi kama viwili tu hivi.
Hapana, Lakini usimwambie pesa nyingi nkambe wamuuza mwanao. Kama yule bwana yampatia mzazi kama pongezi. Hiyo mali kama pongezi. Lakini si kumuuza, kwa sababu kusema ukweli, hakuna bwana mwenye yuweza lipa kila kitu chenye mzazi amefanya.
Niko na swali.
Hakuna.
Like the tradition ambayo watu wanasema kama hiyo kitu nilikuwa nasema kwamba mzazi unakuta kwamba anasema nimefunza mtoto wangu, anapiga total ya hiyo pesa nini. Like after umepiga total ya kila kitu, kwa sababu umemsukumia yule kijana, alafu je, in case maybe limetokea la kutokea tena huko, maybe kuna hizo vitu ambazo zinatokea katikati kama assistance nini, vitu zinataka kusaidia saidia nini. So inaonyesha ukimpiga hizo vitu after amebeba, kwani hatarudi tena ama mtoto atakuwa hahusiki?
Atarudi, lakini wajua sasa kuna watu ambao kwanza nyinyi watoto wa kiume utapata pengine wewe wategemewa, wafaa kuangalia familia yenu, lakini ukishaoa kama vile una shift kila kitu, unaangalia familia ya yule mke ambaye uko naye sasa, unamwangalia vizuri.
Kwa nini na familia?
Alafu sasa wait first, ama upate kama ile bibi, utapata wale watu wengine wakishapeana zile malaki na mamilioni ya pesa, akishakuoa hakufanyii lolote, utachapa bado ako na ile uchungu ya kuwa mimi nimefilisika, nimechukua loan. Kwanza kama ni mwalimu, mwalimu atakuwa ameji maloan mengi sana, amechukua maloan, amekuja ameoa mke.
Ambao subiri subiri zingilia. Ah, walimu, walimu. Are you sure walimu wana
Lakini mi nafikiria kwamba kuna hii opinion nyingine, hiyo mambo ya mahari si lazima.
Si lazima kwa Unajua, acha nikwambie, nyinyi kama mnataka the point, Uta explain the point ya mtu mbona amekaa naye campus bure.
Si lazima. Sasa usubiri ni explain.
Campus cohabiting is not like marriage. In fact, your parents do not know that you're having that stupid sex over there. They are not aware.
Mi hadi siko kwa hiyo yenye ambayo sasa unafikiria.
No. Yeah. So they don't even know that you have a stupid arrangement with some random guy.
Well, sasa ite stupid like hapo zikate zote.
So, this one Sasa because yenye unakuja kwetu sasa, kwanza hii mahari, kwa msimamo wangu mimi naona mahari si eti kupeana pesa peke yake.
Hiyo bado ni
Hii huwa ni ile pia, kwa sababu kabla mpeane mahari lazima mkae chini muelewane. Pia ni fursa nyingine ya wazazi kujuana. Hii ya huku campus wazazi wangu hawajui. Hata kama ulimuona siku ya admission, ulimuona kando kando, kamwambia tu shikamoo basi, hamjui. Sasa ile mahari huwa inapeana platform ya watu kuja kukaa chini, kuongea, kufahamiana. Na
Lakini kuna watu campus wanaanza relationships zao na mwisho mpaka tunaona wanaoana.
Na hao ambao wanaoana kwa ulizi walitoa mahari, walilipa. Hakuna mtu ambaye alitoa mtu bure.
Kwa hiyo nilikuwa na kurudi kwa hiyo point yangu. Mahari kuna some cultures wenyewe si lazima.
Culture gani?
Na nakuja kule kwetu.
Kwani ni Wazalamu?
Niende huko tayari.
Uona wale watu wakielewana poa, bora bibi na bwana na families imeshaelewana tu, bora tule mtu pia unamtunza, si unachukua mtu alafu uendelee kwako anawea poa zaonda simanya noni vitu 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 vijijeni. So kuna ile kuelewana, wajua watu wakishaelewana vitu zinarantu mwecheche. Hizi mambo nyingine ni mambo za dunia.
Martin uko sawa. Jua haina haja. Sikia.
Anaungana
Sikia, usikize kwanza. Unajua haina haja mimi nichukue maloni nilipe mahari. Labda tukioana tuje tusiteseke. Wani
Teseke wala nani? Ni wewe ndio utateseka utachukua loan.
Kwani Hapana.
Sasa bibi uko hapo.
Afanye hapana.
Tukitumia example uchukue ile nini
Kwanza according to dini yetu sasa sisi. Hufai kuchukua loan, jasho lako mwenyewe ifanye kazi ile pesa. Aha.
Wewe utajua wapi hiyo pesa imetoka wapi? Bora ulete mahari.
Sasa by the way, now let me tell you something. Mimi personally, wacha tu mkae nivumilie kama atafika miaka 35. Nikungoja usitafute. Lakini kwenda kuchukua loan ndio uje unioe.
35, 35. Hebu isome tena hiyo miaka. Sema tena.
Aliolewa na mkopo.
Mwonekero wa mwana unangoja miaka 35.
35 yeah.
Mgongo mgongo umelalamika.
Ha? Haulalamiki lakini tunaona.
Mwiri ndakala kuzoya mwiri ndo kwenda nyauko ndo kwa tora. Utakuwa wapata wapi mwana wa bana tena?
Okay, sasa, and this, as we head to the conclusion of our discussion, I want you to come out now. Because unaona kile kitu yenye umeniambia, it's not making any sense. Ati hautapeana mahari kwa sababu msichana uko naye ametumika. Wewe haukutumia mtoto wa mtu, ulitumia. Wait.
Hiyo point imekuuma sana.
Kwanza yeye ndo atapata tambara lenyewe.
Relax, eh?
Sawa.
Ah, shida beg rest.
Sawa, sawa.
Unasikia? Sasa hii ndo nimetaka uelewe marriage is very different from the stupid arrangement. The stupid arrangement that you are having with that girl that doesn't even know the cost because she's from where you are schooling. You know? And the probability of Ni nini?
Ah,
Hebu ongea, achana na hawa.
That's a bit appeal.
I don't agree with that.
Unaona msichana hapo mwenye uko naye uko Tharaka, ukitaka kumleta huku Mombasa, lazima uende ukalipe.
Tharaka sasa unakaribia ndoa, nakwambia niko na mke.
Kwani mfano.
Na
Mfano huo, eh?
Mshoa alafu anasema
Eh, bana,
Sasa unaona mimi, maybe I schooled in Bungoma.
Eh, na ulikuwa na bwana?
I did have a husband. Before God and you.
Na ulikuwa unaelekea hapo kwamba nili school and I had a
Eh, I schooled in kulikuwa na Waluhya na Wakale ndio walikuwa wengi.
Ah, basi.
Sasa mimi ningesema nataka kuolewa.
Kwanza achia hapo. Umetaja Wakale?
Wakale.
Wakale.
Kina
Na kina Kipkoech, kina Kiprotich. Sasa wale hata kama wanataka kunioa, lazima wakuje waongee ndio tufanyiwe konto. Lakini hakuna vile eti mimi nitakuwa kule kule in the name of a stupid arrangement, marriage or whatever. No.
By the way, kuna watu hukwama huko kweli kutoka kwa sababu ya campuses, sababu ya
Watu wameshaelewana.
Si ndio watu wanaweza sikia kwanza.
Shida ni
Kuna watu wanaweza oana wamalize hata tuseme miaka 10, wako na watoto kama watatu, Ndio wanaenda home, wanaenda julikana.
Ndio wanaenda home.
Hiyo ndoa kweli.
Hiyo ni ndoa.
Si ni ndoa? Eh.
Hapo mambo iko mbele tu sana.
Sasa by the way, as we conclude, niko na swali. Nyinyi wanaume. Ah, wait, no. Unaweza zalia mwanaume ambaye hajulikani kwenu?
Siwezi.
Tudanganye.
Like, mwanaume ambaye hajakutolea mahari, huwezi kumzalia.
Siwezi.
Na nyinyi mnaweza zalisha wasichana kama hao?
Sio vya siku.
Ah,
Sasa sikia kwanza. Kwanza kama basi.
Umeulizwa mimi dogo.
Sasa
Eh, hebu yes, hiyo dika.
Kuna watu kule sasa hivi wako na watoto, hadi wengine walikataa kurudi kwa kwao, ndio wako na watoto, hawataki wazazi wajue. So hiyo ukisema kuna watu hawezi, wewe ukisema huwezi zalia mtoto mtu mwenye hajulikani kwenu ni wewe, lakini wenzako
Watu wanaweza.
But you see what Nuru is saying is the right thing to do.
Ndio maana-
Personally, mimi naona baby girls, tafadhali usizalie mtu ambaye hajakuoa, usizalie mtu ambaye hajulikani kwenu, usizalie mtu ambaye hajakutolea mahari.
Anaongea na watu ambao masikio yao yaliwekwa.
Unaona, no, we can joke with anything else, but don't joke with your womb.
Lakini unaona mwanamke, yaani wewe ukizalia mwanaume, wewe kama mwanamke, yule mwanaume hawezi kuacha.
Wapi?
Uongo, we uongo.
Mimi nakwambia mimi.
Ah, sawa, ona, we have deadbeat baby daddies, by the way. We have deadbeat fathers. And we know them. Na ni wengi tu, wengi sana, even we can sijui tuwaite.
Vipi mbona ulikaacha ukazamisha?
Jimmy, nikwambie. Ona, unasikia? Unasikia? Eti yes, hata sawa, najua nyinyi watu wa campus mko na ile ya, oh, mtu ambaye mshawaishia duvet, oh, mtu ambaye
Nenda mnaoga ngwe.
Mshawahi kuhusiana katika sijui nini. Hiyo ni uongo.
Wewe tumesema nini?
Wajua huyu check.
Tabia mbaya.
Nimesema hiyo ni uongo and it cannot happen. Anyone can leave anyone. A man will remain where they want to remain. Yes.
Jaribu kuzalia moja tuone. Alafu tutakuja kwa next episode.
Hey, thank you. Thank you guys. This has been The Podcast and this is our fifth episode and it will be dropping to you on Tuesday. So just stay there. Yes, on Tuesday at 6 p.m. So watch, share, like, and subscribe. But this is our closing remark. Don't be a mother to, don't be a wife to a man who doesn't want to be a husband. Please.
Haya.
See you next time.
Clock it.
Ni maoni yake.
Okay.